Kanyaga
Kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa.
kanyaga kanyaga
Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa.
kanyaga kanyaga kanyaga.
Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa. Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa. Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa.
Kanyaga, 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 kanyaga,
Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa.
kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Tunamshukuru Mungu kwa elimu tunazopata kwa kiongozi wetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba hapo zamani tulikuwa tumeshindwa kwa namna nyingi, lakini kupitia hizi ibada na elimu anazotupa sasa tumeweza mambo mengi kwa msaada wa hizi ibada.
Kanyaga mabaya ya shetani, kanyaga na magonjwa yake, jamani tuimbe kwa Bwana sifa. Kanyaga na mateso yake, kanyaga mabaya ya shetani, kanyaga na magonjwa yake, jamani tuimbe kwa Bwana sifa. Kanyaga na mateso yake. Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa.
Kanyaga, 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 kanyaga,
Kanyaga uovu wa shetani, kanyaga uovu wa shetani, kanyaga na nguvu zake, tumwimbie Bwana sifa.
kanyaga, kanyaga, kanyaga. Baba yetu Mbarikiwa anatufundisha kuwa mtu anayetoka ibadani ni mtu anayetoka na nguvu yenye uwezo wa kukanyaga magonjwa, ya kukanyaga uzinzi, ya
Kwa wasiojua historia zetu sisi, wanaona kuwa hivi ni kawaida tu, kumbe siri unayo wewe Baba. Siri ya tulitakiwa tuweze unayo wewe. Sisi ambao hatukuwa na sifa Bwana, hata ya kuishi mjini, ilikuwa tuishi kijijini mpaka kufa kwetu, lakini wewe hey, twerise kumaso mwe ame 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 mwe ame ame mwe ame ame mene mene ame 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 twelise kumaso Baba Tata, twelise kumaso Baba Tata, tuliokuwa mipira ya kona ya shetani Bwana alitutwika magonjwa ya kila namna Baba. Leo hii Bwana, hey, tuna afya yenye warati Bwana, tuliokuwa wateja Bwana wa maduka ya dawa na sindano Bwana, leo hii tunakatisha miaka na mikaka, mizigo yote umebeba wewe Baba. Tuliokuwa tunalemewa na msongo wa mawazo, leo mawazo yote umebeba wewe. Hata tukila mchicha unatupaka mafuta Bwana, hata tukipaka bodi laini bado unatung'arisha wewe. We Baba, Yahweh, amen, amen, amen. Asante Baba, asante, asante, asante. Yeah. Nikikumbuka vile kamasi zilikuwa zishi Bwana, zikiisha tu ninaanza wakati wanatuo, yani ni mafua bandika bandua mwe, yakitoka ni kikohozi, malaria inafuata. Nikipita tu kwenye vumbi kidogo, au mtu mwingine akapiga chafya, hapo jue tayari mzigo wa mafua nimeletewa, na kikohozi kinaanza kifilimbi kooni. Lakini sasa hata vumbi ipigeje, mtu apigeje chafya Bwana, niko salama. Na vipanda uso na vichomi navyo vilikwenda, vihoma vya mara kwa mara kwa heri. Umenitengenezea tu mfumo wa ibada ambao wengi wanasema ni mgumu, wengine wanasema ni mateso. Mimi nimeula.
Magonjwa ambayo wengine wanaita kuwa ni majaribu, mimi kwangu moja baada ya lingine linabaki kuwa ni historia. Amen.
Amen, Sana na maneno haya, maneno haya yabadilisha kabisa mfumo wa kufikiri kwangu, yabadilisha kabisa hali yangu Bwana, yatoe kabisa chochote kisicho sawa kwenye mwili wangu, kisicho sawa kwenye ufahamu wangu, kisicho sawa kwenye utumbo wangu, kisicho sawa kwenye mishipa yangu, yani badilishe. E Bwana, uliyebadilisha wengine, uliyembadilisha mchungaji, uliyembadilisha mchungaji, kila mara anazungumza historia za maisha yake alikuwaje, na hata wakati mwingine watu wengine wanathibitisha kwamba kweli ndivyo alivyokuwa. Hata wakati mwingine ukiangalia picha zake, ukiangalia video zake, unaona kweli ndio alivyokuwa. E Bwana, ulibadilisha maisha ya mchungaji, ulibadilisha maisha ya kina Petro, ulibadilisha maisha ya kina Paulo, ulibadilisha maisha ya kina Musa, ulibadilisha maisha ya kina Daudi, wakawa vile walivyokuwa kwa sababu ya kusali. Ukasema mengine hayawezekani isipokuwa kusali. Hey! Naomba Bwana nisali kwa namna